Inua mikono mwambie umeinuliwa. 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 Yesu umeinuliwa. Umeinuliwa. Hey. Umeinuliwa. Umeinuliwa. Bwana wa mabwana. Umeinuliwa. Umeinuliwa. Nasi tunakuinua. Umeinuliwa. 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 Mungu mwenye nguvu. Umeinuliwa. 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 Mfalme wa wafalme. Umeinuliwa. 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 Mungu wetu. Umeinuliwa. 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 Ongeza na vigelegele. Baba, umeinuliwa. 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 Sasa tunakwenda kumalizia tukimwambia Bwana na dunia yote, sifa zivume. Sifa na zivume. Sifa na zivume, viumbe vitambue. Sifa na zivume. Milele hata milele, sifa zivume. Sifa zivume. Sifa za Mungu wetu milele, milele hata milele.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Wanaompenda Yesu, haleluya. Walioko upande wa Yesu, haleluya. Walioko upande wa shetani, haleluya. Walioko upande wa Yesu, haleluya. Saa imefika ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Basi kwa nafasi hii, kwa unyenyekevu mkubwa sana mbele za Mungu, ninaomba nimkaribishe mwinjilisti wetu aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa neno la ufunguzi kwa niaba ya uongozi wa usharika na kumtambulisha mgeni wetu, na baada ya hapo tutaenda kupokea neno la Bwana. Basi mwinjilisti anapokuja, tumpe Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Karibu sana.
Kanisa, Bwana apewe sifa. Tena na tena Yesu apewe sifa. Tena na tena Yesu apewe sifa. Ningependa kusikia sauti za washindi. Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa neema yake
Hallelujah.
na uzuri wake pia. Na uzuri wake hata akaachilia baraka hii kwenye maeneo haya ya Kingereka, si Kingereka tu, kwa boma nzima. Na si kwa boma tu, maadamu ni ardhi iliyoko ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, ndani ya Kilimanjaro. Kuna saa Mungu anaamua mwenyewe kujitukuza, na Mungu anapoamua kushuka haitegemei atashuka kwa namna gani, anashuka maadamu ameshuka. Nami nisome neno la Mungu toka Wakolosai mlango ule wa 3 mstari mmoja tu ule wa 16. Kolosai 3 mstari mmoja tu ule wa 16.
Nami nisome katika jina la Bwana. Nisome katika jina la Bwana. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, katika kufundishana kwa hekima. Naona maneno ya Kiswahili ni tofauti tofauti, lakini twende hivyo hivyo. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi katika kufundishana kwa hekima na kuhimizana wenyewe katika zaburi na nyimbo na tenzi za kiroho, mkiimba kwa shukrani kwa Bwana. Ndugu zangu ambao Mungu ametupa neema na kibali cha kuwepo hapa majira haya jioni, Biblia inaposema habari ya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, ni kwa sababu neno la Mungu lina mambo kadhaa yafuatayo. Kwanza, neno la Mungu li hai. Lakini neno la Mungu lina nguvu, lakini lina ukali kuliko upanga, lakini linachoma hata kuzigawanya nafsi, roho, viungo, hata mafuta yaliyoko ndani ya mwili. Kwa nini anasema li hai? Li hai kwa sababu Mungu amelithibitisha, na kama amelithibitisha maana yake li hai. Na kama li hai, linafanya mabadiliko kama anavyosema Nabii Isaya, linafanya mabadiliko, linatupa kushinda dhambi na mambo mengi mno. Ningeyafafanua lakini kwa sababu ya muda. Neno la Mungu lina nguvu, na ndio maana tunamshinda shetani na nguvu zake. Lakini Yesu kama kielelezo, yeye mwenyewe ni neno, ndani ya neno anamshinda shetani. Nirudi pale, linafanya mabadiliko. Na wewe ambao umekanyaga kwenye madhabahu hii leo, tegemea mabadiliko. Hata yale ambayo naona yameshindikana, mabadiliko. Kama aliweza kumfufua Lazaro aliyekufa, aweza kufufua hata ya kwako. Kama aliweza kumponya Bartimayo kipofu, tegemea uponyaji hapa. Kama alimfungua yule Mgerasi aliyekuwa amefungwa kwa minyororo hata ikafika mahali akatengwa na jamaa na ndugu, acha nikwambie, Yesu alipofika pale minyororo ile haikusaidia, ila alimweka huru, na wale waliomkataa walimkubali. Tegemea na wewe kupitia semina hii ambayo itakuwepo hapa kwa wiki nzima, tegemea mabadiliko makubwa, tegemea uponyaji, tegemea maisha mapya. Hata yale yaliyokufa tegemea yatafufuliwa. Si ungesema tu amina? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo watu wa Mungu ambao tuko hapa, tufahamu hili. Tukipata maarifa ya kimungu kwa wingi zaidi, ndipo tunapoweza kumshinda adui na nguvu zake. Na silaha ya Mkristo kwanza ni neno la Mungu, pili kuwa mwombaji, tatu mtu akushuhudia yale ambayo Mungu amekutendea. Kwa hiyo katika haya ambayo yanatendeka hapa, tegemea hayo niliyokuambia matatu. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu linafanya mabadiliko. Nami niseme kupitia mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemruhusu kuwepo katika maeneo haya Kingereka na Boma, si yeye bali Mungu anayefanya kazi ndani yake. Kwa hiyo unapokuja hapa, njoo ukitegemea kuna hazina iliyokuwa sirini ambayo Mungu amemkabidhi mtumwa wake kuileta kwetu. Nasi tuko tayari kufungua hiyo package, tuone ndani mna nini. Mna uzuri, mna nguvu, mna uponyaji, lakini mna amani ya kweli. Nami niseme mtumishi wa Mungu ambaye umefika kwenye usharika wetu wa Kingereka, karibu sana, karibu sana Kingereka. Na kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakutumia, tunaamini kabisa anakutumia kwa sababu yetu sisi tuko hapa kupokea. Nasi tunamsihi Mungu Baba, nafsi ya kwanza ya uungu iwe pamoja nawe.
Namsihi Mungu Mwana nafsi ya pili iwe pamoja nawe. Namsihi Mungu nafsi ya tatu iwe pamoja nawe. Katika yote tutakayofanya hapa, Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, Mungu Baba aonyeshe nguvu zake, hata yale yaliyo sirini yakafichuliwe, na yale yaliyoshindikana basi yakawezekanike. Dada Grace Kila, karibu Kingereka, karibu sana. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi mkuu wa jimbo, mchungaji mwenza ambaye yuko safarini Dodoma, baraza la wazee na ofisi nzima ya usharika pamoja na Wakristo wote wa Kingereka, tuko hapa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba naianza semina hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wale wenye tenzi namba 92, mchungaji wangu Masawe, baba mstaafu, nitasema kwa nini namkaribisha. 92 fungu 1. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi ni
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya semina hii ambayo ya neno la Mungu, ambayo yeye mwenyewe kwa uweza wake wa ajabu usio wa kawaida ikaweza kuanda mipango yote ikaweza kufanikiwa, na hata leo hii wahudumu wako hapa, mpendo wetu dada yetu Grace pamoja na wenzake mko hapa kwa ajili ya kazi ile ambayo Mungu amewatuma. Niombe tu kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe atengeneze nafsi zetu ili ziweze kupokea, ili hayo yatusaidie kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nami sasa niombe sasa kutoa tamko la kuitakia semina hii baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe, nikitaja katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi. Basi endelea kusimama hivyo wakati tukaribishe praise watuongoze kwenye wimbo wa kuabudu ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Simama kwa miguu yako kama umekaa, tuungane na waimbaji kumwabudu Mungu wetu aliye hai astahilie kuabudiwa. Kwa hiyo kama umekaa, simama kwa miguu yako. Wahudumu waendelee kutusaidia kuelekeza watu Kule juu naona kuna sehemu kuna wanaweza kupata mahali pa kukaa. Upande huu naona bado kwa kule juu, upande huu wahudumu wanaweza kusaidia watu. Naona watu kule nje namna ya kukaa. Karibuni waimbaji, jiachilie mbele za Bwana. Muinulie mikono, muinulie Mungu mikono yako kwa ajili ya kumwabudu. Na omba unifundishe
Niko tayari kuwa mtoto mzuri, naomba, naomba unifundishe Bwana, niko tayari kuwa mtoto mzuri, naomba Bwana, naomba unifundishe Bwana, niko tayari kuwa mtoto mzuri, naomba Bwana, naomba unifundishe Bwana, niko tayari kuwa mtoto mzuri, nitie yako tabia inishukie juu, jina lako lipea lilo la pendo tu. Naomba Bwana, naomba unifundishe Unifundishe,
Niko tayari
niko tayari
kuwa mtoto mzuri.
kuwa mtoto mzuri.
Haleluya. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nami napenda kumshukuru Mungu sana kupitia mchungaji, baraza la wazee na kamati ambazo wameshirikiana kuandaa semina hii nzuri kabisa kwa ajili yetu ili Mungu aweze kutuhudumia. Amen. Kwa wale mnaofuatilia Radio Kicheko, mimi ndio naitwa Mwalimu Grace. Wengine ndio tunaonana leo. Amen. Kwa hiyo ni kuandae ya kwamba hii sio semina ya kawaida. Hii ni semina ya wewe kuomba. Tutakuwa na muda mchache sana wa kuombea watu, lakini muda mwingi ni wa wewe kujiombea. Amen. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie Bwana asifiwe. Mshike mkono, mwambie Bwana asifiwe. Mwambie tena Bwana asifiwe. Hapa umekuja kuomba, sio kuombewa tu. We ni afande mwenzangu. Mwambie we ni afande mwenzangu. We ni mwanajeshi mwenzangu. We ni askari mwenzangu halali katika jeshi la Bwana. Inuka, omba na Mungu anajibu. Amen. Kwa muda mrefu tutautumia kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi tulikuwa wote asubuhi ili nijue narudia au sirudii? Wa asubuhi, amen. Ambao wakuwepo kabisa? Hiyo ni changamoto kwa mwalimu. Itanilazimu nirudie utangulizi kidogo. Amen. Amen. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao, yeye afe afe asichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka
Nikikumbuka
kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao, yeye afe afe asichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka, toa sauti tena, wewe Mungu ulivyompeleka mwanao, yeye afe afe asichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
kama
Roho
yangu
Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe na utujalie jioni ya leo roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la wito ambalo umetuitia katika neema ya msalaba, katika neema ya damu ya Yesu Kristo. Asante e Bwana, ikiwa ni siku yetu ya kwanza mahali hapa usharika wa KKKT Kingeleka Moshi Boma Ng'ombe Hai, tunarudisha utukufu na heshima kwa kutupa kibali mbele zako na mbele ya usharika huu na mbele ya watoto wako kuweza kuachilia lile neno ambalo umeliweka ndani yangu katika majira haya. Sema na kila mmoja e Bwana apate kujua lile ambalo ni majira yake sahihi. Asante kwa sababu umetujilia majira kama haya ili kupigana vita upande wetu, ili kutufungua na kutuweka huru. Nami naachilia neno hili katika ulimwengu wa roho. Inueni vichwa vyenu enyi malango, Mfalme wa utukufu Yesu Kristo apate kuingia, apate kuingia kwa ajili ya kuwatoa watoto wake waliofungwa na kutekwa, waliofichwa na kuwa mawindo katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu. Chini ya msalaba nguvu za giza zinabatilishwa. Chini ya msalaba mapepo yanabatilishwa. Chini ya msalaba wachawi wanavuliwa nguvu zao. Chini ya msalaba ufalme wa giza unaporomoka. Chini ya msalaba nguvu za giza zinaachia watu hawa. Chini ya msalaba majini, mapepo, roho ya mauti haina nguvu tena, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Jitukuze e Bwana, nalibariki jina lako. Sema na kanisa, sema na watoto wako. Nami ninaachilia nguvu ya maombi katikati yetu. Tuatamie Roho Mtakatifu, omba ndani yetu, situache. Tuna kiu ya kuomba, tuna kiu ya kupona, tuna kiu ya kuwekwa huru mbele za Mungu aliye hai. Kutana na kila hitaji la mmoja mmoja, e Mungu wetu, katika damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Pe Yesu makofi ya shangwe. Nitarudia kwa sehemu ili nipate kuwapata wale ambao hatukuwa nao asubuhi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Semina yetu ina somo linalosema Mungu anasubiri maombi yako akutoe kwenye malango ya mauti. Mungu anasubiri maombi yako akutoe katika malango ya mauti. Anasubiri maombi yako. Usisubiri kuombewa. Mungu anasubiri maombi yako. Amen. Maana nyepesi ya malango. Malango ni eneo. Malango ni eneo linalotumika kwa kuingia na kutoka. Hiyo ni lugha nyepesi ya malango, ni eneo. Tena lipo, linaonekana. Matumizi yake ni kuingia na kutoka. Eneo moja lina uwezo wa kuwa na milango mingi, ndiyo. Kama vile unavyoona nyumba au jengo lina uwezo wa kuwa na milango mingi. Hivyo hivyo na ulimwengu wa roho wa giza unaweza kuwa na malango mingi kwa mtu mmoja, malango mengi kwenye eneo moja, malango mengi kwenye familia, mengi wanatumia kuingia na kutoka. Lakini pia ufalme wa giza hauwezi kuingia mahali popote mpaka uwe na mlango wa kuingilia. Hata mauti haiwezi kuwa na uhalali kwenye maisha yetu mpaka iwe na mlango wa kuingia, uwaruhusu kuingia na kutoka. Nikija kwenye lugha ya kimaombi ili tuweze kuomba vizuri, niongee lugha ya fundi ujenzi. Milango huwekwa, andika hivyo hivyo, milango huwekwa. Kama milango inaweza kuwekwa, milango inaweza kutolewa. Sema amen.
Kama milango huwekwa, milango inaweza kutolewa. Mlango unaweza ukafungwa, mlango unaweza ukaachwa wazi. Endelea kuandika hivyo hivyo. Mlango unaweza ukafungwa, mlango unaweza ukafunguliwa. Inategemea mmiliki wa ule mlango anatakaje matumizi yake. Amen. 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 Nije kwenye neno la Mungu. Kitabu kile cha Zaburi. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Wiki hii tutazungumza sana na malango. Na malango ya rohoni yana masikio, yanasikia kabisa. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Tusome kwa pamoja. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe uniinuaye katika malango ya mauti. Wewe Bwana unifadhili. Kufadhiliwa ni kuhurumiwa. Tazama mateso ninayoteswa, yako mengi kwa kila mtu, na wanaosababisha ni wanaokuchukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti ya wanaonichukia. Kwa hiyo wanaokuchukia wana malango ya mauti. Maana nyepesi ya neno mauti, maana nyepesi ya neno mauti. Nini maana ya mauti? Mauti ni roho. Mauti ni roho ya kifo. Kwenye mabano tumeweka neno msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alio nao, na kila kitu alicho nacho. Lengo lake ni kuua kabla ya wakati. Mauti ni roho kamili kabisa inayokuja kuua. Kama inakuja, kuna mahali inatokea, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake alivyo navyo, uhai wa uchumi wake, uhai wa mipango aliyo nayo. Lengo lake ni kuua kabla ya wakati. Na tukichelewa kuomba, msiba utatokea kweli. Na hiyo roho ya mauti ina uwezo mkubwa wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi au mafanikio aliyo nayo, ndani ya mipango aliyo nayo. Roho ya mauti ambayo chanzo chake ni ulimwengu wa roho wa giza, inapomaliza kuua chochote, uchumi, maisha ya watu, vitu vyao, mipango walio nayo, ile roho huwa haiondoki, huwa inabaki, huwa haiondoki. Ikimaliza kuua haiondoki, inabaki kwa agizo lile lile au jambo jipya. Agizo ni lile lile au jambo jipya, haiondoki. Ndio maana lazima tuombe. Haiondoki, ambayo chanzo chake ni ulimwengu wa roho wa giza. Ile roho huwa haiondoki, inabaki kwa jambo lile lile au agizo jipya. Ngoja nitoe mfano. Nitolee mfano mama ambaye kila akibeba ujauzito mimba zinaharibika, mtoto anafia tumboni. Madaktari wanajitahidi, wanamhudumia. Baada ya muda anabeba ujauzito tena, inamtokea hali kama ile ile tena, mtoto anafia tumboni na mimba inaharibika. Hiyo inaniambia mauti na uharibifu walishaingia kwenye tumbo la yule mama, na wameambiwa kuharibu wale watoto na kuua watoto. Kwa hiyo tunapokuwa tunamhudumia kidaktari, hiyo ni sehemu ya daktari. Sehemu ya maombi ndio iliyokosekana, kuondoa ile roho iliyo ndani ya tumbo la uzazi. Halo, Ile roho ndio inayobaki mle ndani. Na maombi yakichelewa kweli, wana uwezo wa kumtesa huyu mama hata watoto 10, 15, 20. Kazi yake imeambiwa ua, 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 haribu katika ulimwengu wa roho. Kama hiyo mauti iko kwenye biashara yako, hata ukibadilisha eneo utakutana na hali ile ile ya kule ulikohama. Kwani tayari iko pale. Tunahitaji kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Ayubu, wiki hii tutashughulika na malango zaidi. 8. Ayubu 28 mstari wa 22. Ayubu sura ya 28 mstari wa 22. Tusome. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Rudia tena. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Weka pause. Uharibifu na mauti husema. Katika ulimwengu wa roho, mauti huwa inaongea na uharibifu huwa anaongea. Hawa wote wana sauti za kusema katika ulimwengu wa roho. Na mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu. Uharibifu na mauti husema. Mauti huwa inaongea, mauti huwa inasema. Na kwa sababu mauti inaongea na mauti inasema, tukiwa tunaomba tuisemeshe kwa sababu inasikia. Sema amen. Inasema nini? Tumesikia habari yake kwa masikio yetu. Katika ulimwengu wa roho wa giza, mauti na uharibifu hawawezi kupata taarifa zetu. Mtu anayekufahamu apeleke taarifa. Tarudia, lazima aweko mtu, lazima aweko mtu anayekufahamu apeleke taarifa zako. Ndiyo mauti na uharibifu wanaweza kuongea taarifa walizopewa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, roho ya mauti na uharibifu ikiwa inashughulika na mtu, inashughulika na taarifa zote alizo nazo zote. Hakuna mahali wanakuacha. Wana habari zote za watoto wako, ndio. Wana habari zote za uchumi wako, ndio. Wana habari zote za familia hii, ndio. Wana habari zote za ukoo huu, ndio. Wamepewa zile taarifa. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 14. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Tusome. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Rudia, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Amharibu yeye, huyu ni mtu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Jina la huyo mauti tunayemzungumza anaitwa Ibilisi Shetani. Akitajwa Ibilisi Shetani kibibilia, nyuma yake kuna wachawi. Andika. Nyuma yake kuna wachawi, nyuma yake kuna waganga, nyuma yake kuna washirikina, nyuma yake kuna kundi la wanaokuchukia, nyuma yake kuna watesi, nyuma yake kuna maadui. Kwa hiyo mauti popote iliko haisimami peke yake, inasimama na shetani. Nyuma yake lazima upambane na wachawi, pambana na waganga, pambana na washirikina. Na hawa wote hawafanyi kazi peke yao, na wao wanatumia mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waganga, wachawi, washirikina hawana uwezo wa kukufikia moja kwa moja, watakufikia kupitia mapepo, nguvu za giza, majini. Roho ya mauti inatumwa sasa, nenda. Na yenyewe haiwezi kukubali mpaka iwe na sadaka inayoongea kwenye madhabahu. Naona vita tulio nayo haiwezi kukubali, hayaendi tu mpaka yawe na sadaka nyuma yake, iweko madhabahu nyuma yake. Zitakuwa nyingi au zitakuwa chache, itategemea ufalme wako wa giza katika ulimwengu wako wa roho kuna mpambano mkubwa kiasi gani. Kumbuka, wakimaliza kuharibu na kuua, zile roho zinabaki, na roho ya mauti inatembea kwa kujificha sana nyuma ya roho ya uharibifu. Mahali panaanza kuharibika tu, vitu vinaharibika, vinakufa, vinaharibika, vinakufa. Alianza kuumwa kidogo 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 kidogo, tunaona uharibifu, tunaona uharibifu, ghafla kuna jambo limekufa, kiungo cha mwili kimekufa kabisa. Anakuja kama mharibifu pale pale anaua, na tukizubaa atakufa kabisa na kuzikwa kabisa. Si kwamba hatutakuwa, lakini tukiwa tumemaliza kazi kwa majira sahihi ya Mungu aliye hai, kwa muda wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ni lazima kupambana. Inapomaliza kuua huwa inabaki, haiondoki, inatafuta mahali pengine pa kuingia. Kuna dada nilikuwa naomba naye, mama yake alipata shida ya moyo, moyo ulitanuka, ukapata tundu. Wameendelea kumtibia kumtibia, baadaye wakampeleka Nairobi. Hali ya mama ikawa mbaya. Baada ya muda mama alifia mikononi mwake. Yule dada aliumia sana, akazimia, akazimia. Madaktari wakamchukua naye wakamkimbiza ICU kama mama alivyokuwa amelazwa ICU. Na yeye wanakuja kupima, na yeye wanamkuta ana moyo mpana wenye tundu. Hadi wanamwambiaje mume wake na yule dada, bwana, umeishi na huyu dada muda wote, amfanyagi check up? Nyie hamna tabia ya kufanya check up za afya. Mbona naye ana tatizo lile lile kama la mama yake? Mimi nikamwambia wala hauna, ila mama yako alipokufa na ule ugonjwa, ile roho ikahamia ndani mwako. Saa ile ile, muda ule ule, yale maroho huwa yanabaki, yanaweza yakabaki mengi. Kwa hapa lazima tukiwa tunaingia kwenye maombi ya toba, tumlilie Mungu sana. Kuna maroho mengi ya watu walishakufa kwenye familia, na sio Mungu aliyekuwa anahusika, ni adui au ni nguvu za mizimu ya kifamilia na maagano yake. Anakufa mwenye figo, mwingine anaanza kuugua figo ile ile. Anakufa mwenye ugonjwa wa sukari, mwingine anaanza kuugua ugonjwa wa sukari ule ule. Naongea na mtu hapa, alikufa kwa ajali, na wewe unashangaa ajali. Maroho yanayobaki sasa, kwa sababu shetani anahusika nayo na ana watu waliopeleka taarifa kwenye ufalme wa giza, tutashughulika na wapeleka taarifa wiki hii, na taarifa zitawaendea. Ndio maana ukifuatilia familia ambazo huwa wanakufa ghafla ghafla, unaona ile ghafla huwa inaenda tu, watu ni ghafla ghafla tu, ni ghafla ghafla tu, haijakaa sawa. Ni lazima tuinuke kimaombi. Omba. Amen. Amen. Amen kanisa. Mwenye nguvu ya mauti anaitwa Ibilisi, Shetani. Turudi kitabu cha Ayubu 28. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mstari wa 23. Tusome. Mungu ndiye aijuae njia yake. Rudia tena. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Amen. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mauti inazo njia. Mauti ina malango. Unaweza ukatumia neno njia, malango au barabara za kuingia na kutoka. Zipo.
Katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Wanazo njia, wanayo malango, wanazo barabara za kuingilia na za kutokea. Biblia inasema Mungu ndiye ajuae njia zake. Ukikaa na Mungu vizuri, atakuonyesha malango yote yako wapi, njia zote ziko wapi. Na ngoja nikwambie, shetani tukimuondolea njia ya kupita, mlango wa kupita, barabara pa kupita tena, na itafanyika kuanzia leo katika jina la Yesu. Tulikuwa na semina, tukashambulia malango ya wachawi, kafunga ya kung'oa tuling'oa, ya kubomoa tulibomoa. Amen. Baada ya hapo tukamshukuru Mungu tukatoka. Kwenye ile semina kuna wamama watatu wasiofahamiana, na kuambia walikosa njia ya kutokea kanisani. Walikosa njia ya kutokea. Mlinzi na wahudumu anawaambia, jamani, si mlango ule pale, wapi? Wapi? Nikamwambia hao. Sikiliza, tutawaondolea malango. Unajua walihangaika, jamani, mlango wa kutokea geti lile pale hawaoni. Nikasema imekula kwao. Walitembea hawaoni mpaka wakawa wanashikwa mkono, jamani, wapi? Wapi? Kila mtu anashangaa wapi? Kule walikoenda wakasema kumbe nyinyi ndio wanga. Kuna watu waliwachangamkia wakati wanashuka bondeni, wakawapa sawa sawa. Hamuoni mnakokwenda? Nyie. Nikasema safi. Sikiliza, tutaondoa mlango. Tutamuondolea mlango. Ataondolewa mlango. Hapa ndio utashangaa, kumbe kuna watu mlikuwa nao, kumbe walikuwa mlango wa adui. Amezoea kuingia na kutoka. Majira haya katika jina la Yesu ataingia, lakini saa ya kutoka haoni njia. Atawekwa wazi mchana kweupe. Haleluya, haleluya. Ndio, lazima tushughulike na malango. Mauti ina malango, mauti inazo njia za kuingia na za kutokea. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 9. Yeremia sura ile ya 9, na kutengenezea kule tunakokwenda. Mstari wa 20 na wa 21. Tusome. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Endelea. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Mauti imepandia, ina uwezo wa kupanda, ni kama ina ngazi za kupandia. Imepandia madirishani mwetu. Mauti imeingia majumbani mwetu. Mauti imeingia nyumbani. Mauti imeingia ofisini. Mauti imeingia kwenye mwili. Mauti imeingia kwenye mifugo. Mauti imeingia kwenye biashara yako. Mauti imeingia kwenye lango la familia. Mauti imeingia kwenye lango la kabila tunakotoka. Mauti imeingia, huwa inaingia kutoka wapi? Kuna mtu anaiambia nenda. Asubuhi niliwasomea Biblia inaitwa ya Neno. Mwandishi wa Biblia ya Neno anasema kifo kimepenya kupitia madirishani mwetu, kimeingia majumbani mwetu kupitia dirishani. Yaani wakati mauti inakuja ilipitia wapi? Dirishani. Ilitafuta mahali pa kupitia ni wapi? Dirishani. Kwa kuna mlango wanatafuta mahali pa kuingilia, kuna mlango wa kupitia. Nimekwambia tukienda vizuri hawatapata hiyo tena. Sasa sikiliza, mauti hii iliyokuwa inatumwa kwenye hii familia ilikuja na maagizo. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mauti imetumwa kuingia hapa nyumbani, ila imepitia dirishani na imetumwa kwa ajili ya watoto wa kiume tu wa mama huyu, kwenye familia ya baba huyu. Nenda kwa ajili ya watoto wa kiume tu.
Na ukienda hawatakuwepo nyumbani, watakuwa nje barabarani, wako mahali sijui wanacheza. Ikawakatilia kule waliko, wakafa. Msiba ndio ukaletwa nyumbani. Sikiliza, mauti huwa anaingia kwanza, anapata mlango wa kuingilia. Akishaingia anatafuta mahali pa kukaa, panaitwa makao. Akishapata mahali pa kukaa, anaanza utendaji kazi. Ametumwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Hapa aliambiwa watoto wa kiume tu, taarifa iliyoko hapa. Nenda kwenye ule usharika ni 1 2 3 4. Nenda kwenye ile familia ni 1 2 3 4. Nenda kwenye ile kazi, kwenye ile kampuni ni kwa ajili ya fulani tu. Aondoke hapo, ang'olewe hapo. Wao wanaamua aina gani ya kifo walichokuandalia, aina gani ya msiba waliouandaa. Wanaandaa vitu vingi sana vigumu, vibaya katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Isaya, Isaya 47, Isaya 47 kuanzia ule mstari wa 8. Isaya 47 kuanzia mstari wa 8. Tusome. Sasa basi, sikia haya, wewe upendaye anasa, ukae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi timilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako ujapokuwa, ana wingi wa uganga, ana wingi wa uchawi, anaweza dakika moja, siku moja yatakupata. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi timilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga mwingi. Kwa nini wanaongea uchawi mwingi na uganga mwingi? Sadaka alizotoa ni nyingi, ibada alizoenda kwenye madhabahu za giza ni nyingi. Wewe umelala tu usingizi. Na kwa sababu mauti huwa inaongea na mauti huwa ina sauti, popote palipo na roho ya mauti na uharibifu ndani yako, hii sauti unayo, unayo, unayo. Usipoisikia waziwazi utaota. Yaani Mungu atahakikisha anakusemesha ili uweze kuomba, ili uweze kuomba. Huu ni msiba mgumu sana kwa huyu mama. Dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto hata sijui ni wangapi, na ujane, manake mume wake yumo. Na hapa ni kama kuna majibizano, yule anaongea kitu fulani na anaongea kitu fulani. Isaya ameandika mazungumzo ya watu wawili tofauti hapa. Hebu ngoja tuone, hebu endelea mstari wa 10. No, nipe wa 11, wa 11. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala utajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usio. Mauti huwa inaongea. Mauti upeo wa taarifa, nenda, msiba huu utakuangukia, hutajua kutopoa kwake, na ubaya utakupata, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Ehe, wakina nani wanafanya haya? Twende 12. Na uganga wako. Isaya huyo ameanza mapambano. Twende, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. 13. Wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo atakayokupata. Sikiliza vizuri, umeona hawa wasimame hao wajuao falaki.
Kuna wataalamu, kuna watendakazi wa shetani wanaitwa wanajua falaki. Pale usharikani kwetu tulikutana naye mmoja, yeye ni mtaalamu wa kusoma falaki, wa kujua falaki na kuziandaa. Sikiliza sasa, nimeona mavitabu mengi yenye maandishi, watu wameandikwa kweli, sio utani, yaani mmeandikwa vitu vingi vya uharibifu. Sasa nikawa namwambia ehe, kwa mfano, anasema kwa mfano huyu wakisema atapata ajali njia panda, atafia njia panda, labda atagongwa. Ndivyo wanavyotamka, ajali njia panda, ajali njia panda. Sasa wanamtamka wakiwa wanachinja, aidha ni sadaka ya kuku au ya mbuzi, wanatamka fulani fulani, ajali njia panda. Wanatamka neno moja kwa kurudia mara 7. Mganga anatamka, mbaya wako anarudia mara 7 asubuhi, mara 7 mchana, mara 7 jioni. Nikasema kwa siku ngapi? Kwa muda wa siku 7. Alafu wakimaliza wanachukua hizo falaki zilizoandikwa, wanampa yule akuchukiaye, anakwenda nayo kwa maagizo waliompa, mahali walikomwambia kaiweke. Kuna zinazowekwa chini ya mto, kuna zinazowekwa zinachimbiwa shimo, kuna ambazo zinawekwa kwenye vibuyu, kuna ambazo zinawekwa chini ya mto. Anakaa hapo na yeye ataendelea kusema kila siku mara 7. Haya, hebu tuende. Asubuhi mara 7, mchana mara 7, jioni mara 7. Mara ngapi unasemewa? Mara 7, 21 mara 7 ni ngapi? Hivyo hivyo. Wewe umelala usingizi. Anasema hilo jambo litampata mtu kwa haraka sana, kwani wanabidii ya kusema, wanabidii ya kutamka, wanabidii ya kuongea. Si tumelala tu usingizi. Umelala tu usingizi. Na mambo mengi aliyoyawekea tiki, ameweka tiki kwa kalamu nyekundu. Haya, akamwambia haya yote alishafanikiwa. Kanisa tumelala tu. Tumelala tu. Kitabu kile cha Zaburi kuna mstari wanakamati wamenipa. Zaburi ya 100 mstari wa 19 na wa 20. Huu mstari unasema hivi, Zaburi ya 102 mstari wa 19 na ule wa 20. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu. Tusome. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni. Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuwafungua waliofanyaje? Watu wameandikiwa kufa. Wanaandika ufalme wa giza. Mungu kila akichungulia hivi kwenye ardhi ya eneo fulani, anaona maandishi, anaona watu wake walioandikwa. Na hawa watu wameishi maisha ya kuugua, maisha ya huzuni, maisha ya ukiwa, maisha ya taabu. Bwana akiangalia hivi tena amekaa katika patakatifu pake, anasema ehe, mbona kwenye lile shamba kuna maandishi yaliyoandikwa? Mbona kwenye ile ardhi kuna maandishi yaliyoandikwa? Mbona hapa kuna maandishi yaliyoandikwa? Watu wameandikiwa. Ndio maana Biblia huwa inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Ukikuta kwenye familia kuna ugomvi wa ndugu na ndugu, mauti haiko mbali. Tengenezeni mapema, iondoke hiyo roho katika jina la Yesu. Shetani anatafuta kitu kigumu. Mahali palipo na ugomvi kuna roho ya mauti, utaona inapenya. Na usipuuzie tena eti mtu mmekosana tu akakwambia tutaona wewe. Wale mnaomjua Mungu msiwe mnazungumza hayo maneno. Hizo ni lugha za wachawi. Na tangu amekwambia tutaona, wewe umeona kweli? Na tumeona kweli. Kwa nini? Alienda akajiongeza kwenye madhabahu za giza na sadaka.
Katoa sadaka, akaanza kukutamkia kifo, akaanza kukutamkia mauti kwenye maisha yako. Bwana amechungulia akaona kuugua kwake, ameona na maandishi, watu wamefungwa na wameandikiwa kufa. Kitabu kile cha Esther, Esther sura ile ya 3, kuliwahi kutokea jambo hili nyakati za kina Esther. Esther sura ile ya 3 mstari wa 13 na mpaka wa 15. Kitabu kile cha Amen. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matalishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote. Tusome tafadhali. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matalishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Wanachotafuta ni zile mali. Umeona eh? Barua imeshaandikwa kabisa, na ndani ya hiyo barua yaliyoandikwa mle ndani ni kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua, kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake. Wakimkuta mama na mtoto mchanga hawamwachi. Ni barua imeshaandikwa. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, na tarehe yake ipo, na ni mwezi wa 12, na ni siku fulani, na ni siku fulani. Mstari wa 14, na nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, bali siku ile ile. 13 matalishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa, bali mji wa Shushani ukafanyaje? Yule aliyeandaa akakaa mahali akala akanywa. Sema tayari, tayari ule mpango, tayari ule mpango. Umeona kwamba huwa wanashangilia. Hebu tuende Esta sura ya 4. Esta sura ya 4 mstari wa 12. Mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Sikiliza, Mordekai taarifa kwenda kwa Esta, lakini Esta akawa kama haelewi elewi hivi, lakini baadaye akaanza kuelewa. Tuanze kusoma. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, we usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana we ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na uokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Anaambiwa ilibidi Mungu asababishe Vashti aondoke kama mke wa mfalme, Esta aingie katika ulimwengu wa roho. Mungu ameshaona tawapoteza Wayahudi, ila Vashti hana ule uwezo, tumpeleke Esta. Sasa anaambiwa we hujui. Manake hii familia kweli ilikuwa ni familia ya waombaji. Hii lugha, wewe Esta unataka kutuambia hujui? Ni nani ajuae kama wewe ukujia ufalume? Ufalume huu kwa ajili ya wakati kama huu? Mstari unaofuata, ngoja tuone nini kiliendelea. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Endelea. Uende ukawakusanye Wayahudi wote Waliopo hapa Shushani, mfunge, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na mjakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangalie. Inatosha. Si mnajua baada ya huu mfungo nini kilitokea? Ile mauti iligeuka, ule mpango uligeuka, ukamgeukia muhusika. Mti ule ule aliyouandaa akatundikwa yeye. Walifunga mchana na usiku siku 3, hawakula hawakunywa. Umeona eh? Wakabatilisha ile roho ya mauti. Kuna mambo tuko nayo hayawezi kuondoka kama hatutafunga na kuomba. Tumeshakula Januari, Disemba, mwaka kwa mwaka, ufungi. Alafu ukifunga sijui unazembea zembea, kwa nini matokeo ni madogo? Tukifunga kwa kumaanisha ni lazima huu mfungo uwe na matokeo. Haya, ngoja nikupe habari nyingine. Kitabu kile cha Matendo, Matendo sura ya 23 kuanzia mstari wa 12. Wewe unakula tu Januari, Disemba, unakula tu. Tutayaondoaje haya mambo kama milango ya mauti iko mingi kiasi hicho kwenye maisha yako? Wanaingia, wanafanya wanavyovitaka wao. Watu mnalala mpaka unaamka umenyolewa nywele. Tena wananyoa za hapa kwa sababu wamekuja kuchukua akili na ufahamu. Unafikiri wamekunyoa tu. Tena umelala. Unalalaje chumba hiki unajikuta chumba cha pili? Unalalaje hivyo unaamka umechanjwa? Yaani wenzako wana malango ya kuingilia na ya kutokea. Wanafanya wanavyofanya. Wanaingia wanakuchanja. Kuna mmoja alichanjwa sijui ni kisu kile. Mamichanjo yalikuwa makubwa mno mpaka ikabidi madaktari wamshone. Anasema nimeamka nimechanjwa na kisu kile, naona kilikuwa kikali mno. Mpaka akabidi ashonwe kidaktari. Wameondoka na damu yake, wameondoka na nyama yake, wameikata wanavyotaka. Wewe umelala tu. Wanakugeuza mashariki, wanakugeuza magharibi. Kuna mama mmoja akatuambia, mwalimu, kuna kituko nyumbani kwako. Nikamwambia kituko kipi? Ameamka kwanza ule usiku walimsukasuka. Yaani walimsukasuka kweli, ndio maana milango ni ya kushughulikia. Ghafla amelala, taa imewashwa. Hey. Aliyeiwasha hamuoni. Alafu wanamcheka anasikia. Hey, hey. Ah, jamani jamani, watoto wa Mungu. Akiwa anaamka akazime, wakamzimia alafu wakamfinya. Mifinyo ya kumtosha. Walimfinya kweli, wanamfinya hawaoni. Mimi niko kila wanamfinya huku wanamfyonza. Kwa unazimaje hata niliowasha mimi? Anarudi kitandani, alikuwa na mtoto anyonyaye, hayupo. Wamemsokomeza chini ya uvungu. Anaamka kumtoa, wakamzaba kibao. Yamkini wakati anamtoa alikuwa amebebwa na mtu mwingine. Unachukuaje mtoto mikononi mwangu kienyeji hivyo? Kwani waliishia hapo. Anaamka asubuhi, masufuria yote ya nyumbani kwake yamepangwa kwenye korido na kila sufuria limejaa kinyesi. Na kuja kuomba naye amchezeaye ni mpangaji mwenzake mle mle ndani. Ama kweli nalala Januari Disemba, wewe utalala sana kaburini. Amka, amka. Tukiwa tunasubiria majira yetu kwa Baba, tuwe na uchumi usioguswa na adui, tuwe na maisha yasiyoguswa na adui. Halo, sema mimi ni afande katika jina la Yesu.
Wewe sema afande alafu usiende kwenye kazi ya uafande. Eh? Tuanze kusoma. Aha. Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamemuua Paulo. Weka pause kidogo. Mapambazuko ni saa 11 alfajiri. Wayahudi wakafanya mapatano, wachawi wakafanya mapatano, washirikina wakafanya mapatano, wakuchukiao wakafanya mapatano, watesi wako wakafanya mapatano. Hawatakula hawatakunywa mpaka wameua mume wako, wameua hiyo ndoa, wameua watoto wako, wameua shule zao, wameua hiyo biashara, wameua huo mtaji. Hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamemuua nani? Paulo. Kwa hiyo hawa wenzetu wamefunga aina gani ya mfungo? Eh? Hivi nyie sio wasomi? Huu ni aina gani ya mfungo? Eh? Wamefunga mfungo kavu. Unakula kuku asubuhi, kuku mchana, kuku jioni, mpaka tumekuwa wagonjwa. Ukienda kwa daktari unaambiwa huumwi chochote, punguza uzito. Eh? Punguza uzito. Unalala mpaka unasahau. Hii si sawa. Mwambie jirani yako sio sawa. Tunatakiwa tuwe na viwango vya juu sana. Ila mauti na uharibifu walishaingia, wamekaa humo ndani. Kila kitu chako wanakuharibia tu. Wanakuharibia tu. Baada ya somo hili nikirudi tena nitaongea na kiongozi anipeleke angalau nyumba chache nione kama kuna mabadiliko kweli. Eh? Niwakuta watu wanakaa pazuri, wanaishi maisha mazuri. Yesu uliyembeba anaitwa mfalme wa falme. Wewe ukilinganisha unapokaa na mfalme uliye naye panafanana? Sasa baba, kila mtaji unakufa, hatuoni faida. Leo utakaa mahali pazuri kweli? Watoto unajitahidi waende shule ndio wanaharibikiwa zaidi. Wenzako wamesema hivi, hawali hawanywi, hawali hawanywi. Mstari wa 13, na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu. Wanapambana na mtu mmoja tu, wanapambana na wewe tu, wanapambana na maisha yako tu. Unajua ufalme wa giza wakiliamua jambo mpaka linatimia. Mmeona nilivyokuwa nawaambia, asubuhi unazungumza kwa mganga na mbaya wako kule aliko wewe na anakuzungumza. Asubuhi mara 7, mchana mara 7, jioni mara 7, wewe umelala. Likikukuta jambo baya unasema ah, Mungu ndiye ajuae. Ajuae wapi? Utazeeka na mateso, hela zote utamalizia kwa daktari. Kuna mambo yani hata kabla ya daktari tunaweza tukayaondoa katika jina la Yesu. Zaidi ya watu 40 wanapambana na Paulo tu, eh? Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, kundi jingine hili, wakasema tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo mpaka afe. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedali amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi. Umeona kwamba mauti na uharibifu lazima watafute taarifa, lazima wawe na taarifa. Ndio maana kuna watu tena na usiku wanafuatilia vitaarifa vyako, tukapita wapi? Alikuwa wapi? Kaenda wapi? Au kila siku wanakaa wanauliza tu, hivi hivi yule mtoto wako amefika darasa la ngapi kweli? Hao sio watu wazuri kabisa. Acheni kutoa taarifa zenu. Acha kutoa taarifa. Kuanzia leo fanya mambo yako kimya kimya kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Si wakukute tu umeshahamia kwenye nyumba. Kwani tangazo la nini? Jamani mimi najenga, mpita site muangalie angalie ili iweje? Tangu amepita kuangalia umemaliza site. Kila kitu tangazo, kila kitu tangazo. Kwani hatuwezi kumaliza wanafamilia?
Sisi tu wachache. Ufalme wa giza hauwezi kukufunga mpaka uwe na habari. Mumlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Kabla hajakaribia. Wamekaa tayari na njia wanaijua, atapita hapa, atakuja amevaa hivi, taarifa zote wanazo. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Mstari wa 16, mjomba wake Paulo, tusome. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia. Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi we usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako. Yaani wanasubiri atasemaje. Sasa kumbukeni ya kwamba Paulo alikuwa anajua kupigana vita za rohoni. Paulo alikuwa anajua kuomba. Fuatilia nyaraka za Paulo. Kwa Paulo alitetea uhai wake kwa njia ya maombi, na ukifuatilia habari hii hawakufanikiwa walichokuwa wamepanga, kilishindikana. Kwa nini? Aliomba, aliomba na Mungu akamchomoa pale, na Mungu akamwepusha pale. Amen. Amen waombaji. Sasa itabidi tuinuke kimaombi. Kitabu kile cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Inuka kimaombi, amka kimaombi kabisa, ili tupate ushindi katika jina la Yesu. Mungu anasubiri maombi yetu, maombi yako wewe. Hatutaombea watu wiki hii mpaka nitakaposema. Yaani ukisikia tangazo alipo, manake endelea kukomaa, endelea kukaza msuli wa maombi. Utaombewa mpaka lini? Tabadilika mikono mpaka lini? Ila sio kwamba sitakuombea, nitakuombea. Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4. Soma. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Inuka. Ni wewe unasemeshwa. Shughuli hii inakuhusu wewe, inakuhusu wewe. Mwandishi wa Biblia inaitwa Habari Njema. Amka, chukua hatua. Amka, chukua hatua. Haleluya, haleluya. Mwandishi wa Biblia inaitwa Neno anasema inuka, suala hili liko mikononi mwako. Mauti ikishaingia nyumbani mwako inabidi uinuke wewe, baba, mama, uombe. Amen. Sasa kuanzia kesho natangaza mfungo. Andika maombi ya mfungo. Unakula tu, inatosha kukaa tunakula kula. Kila mali unakula kula. Supermarket lazima upite, sijui kwenye ice cream unapita, sijui kwenye nini unapita. Mfungo. Na mtafunga, na utafunga kwa jina la Yesu. Na mifungo kama ya aina 4 tofauti. Mfungo wa kwanza. Mfungo wa kwanza ni wale watakaofunga 3 kavu, bila kula chakula, bila kunywa maji, mpaka haya mambo yaliyotukalia namna hii miaka mingi tangu kuzaliwa hayaondoki, yaondoke. Kuna mtu alipelekaga mgonjwa wake kwa wanafunzi wa Yesu wamuombee, lile pepo alikutoka. Akaenda kwa Yesu akamwambia, mbona nimepeleka kwa wanafunzi wako Halijatoka? Yesu akasema aliyoyasema, lakini akasema la staili hii haliwezi ondoka ila kwa kufunga na kuomba. Kwenye kufunga na kuomba kuna kunyenyekea, alafu kuna kumtafuta Mungu na kumkaribia Mungu. Tukifunga huwa lazima tumkaribie Mungu kwa haraka. Kwa wale watakaofunga tatu kavu bila kunywa maji kabisa mpaka siku ya tatu, huo mfungo wa kwanza. Mfungo wa pili ni wale watakaofunga 7, maana tunamaliza Jumatatu. Watafunga 7 bila chakula, kwa kunywa maji tu. Inawezekana. Yaani mpaka leo hii hatuendeshi magari mazuri kweli, wanaendesha wachache, lakini kundi kubwa la wengi. Nikikutembelea hivi nitakukuta unaishi nyumbani au unaishi store. Viatu umo umo, kabati la vyombo umo umo, mkaa umo umo, na watu wanalala umo umo, eh? Mahindi yamo umo umo, na mtu analala umo umo. Wewe hujachukia tu. Haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Nyinyi mmekuwa watu wa kuzika tu. Mimi sibaki, mimi sibaki, mimi sibaki. We, haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Vifo vya mfululizo vinatuacha na majeraha magumu. Inuka, shughuli hii ni ya kwako. Mauti imeshaingia nyumbani, nani ataiondoa? Lazima wewe uinuke na Mungu, upambane na huu mlango. Nani anasimamia huo mlango katika ulimwengu wa roho? Shughuli hii ni ya kwako. Haya, mfungo mwingine wa tatu ni wale watakao kula mlo mmoja. Naomba wawe wachache, maana wengine wamesema afadhali. Afadhali ya wapi? Wale wa mlo mmoja, lakini mlo mmoja wenyewe una masharti. Huu mlo mmoja ni mlo mwepesi, kuanzia saa 12 asubuhi mwisho saa 4. Usile kushindilia, maana hautaomba. Chakula ni usingizi. Chakula ni usingizi. Kula vyakula vyepesi. Usiseme sasa ndio nakula kuanzia saa 12 mpaka saa 4 unakula tu. Unakula nini? Kula vitu vyepesi ili uweze kuomba. Ninachotafuta hapa, haya mambo yaliyotukalia kwa muda mrefu. Wachawi wametukalia kwa muda mrefu, miungu imetukalia kwa muda mrefu, vitu vimetukalia kwa muda mrefu. Hatuwezi tukaviondoa kwa kuongea tu na vikao. Utaongea sio kitu chepesi. Vifo vya mfululizo. Shetani anakaa na watu wake wananga mauti na inatimia kwenye maisha yetu. Haijakaa sawa. Kundi la nne ni mama mjamzito. Anaruhusiwa kufunga masaa machache. Mwisho wake ni kama masaa 6. Aendelee kula. Ajikane na yeye. Yaani amaanishe huu muda ninaomba. Unasemesha mtoto tumboni, nyamaza niko kwenye mfungo. Esther aliwaambiaje wale watu? Mtafunga siku 3 kavu, mchana na usiku. Ndio tunaweza kuondoa hili jambo, kwa sababu maandishi yameshaandikwa na watu wameshalipwa. Huombi. Utafanyaje bila kuomba? Na maombi haya, sikiliza vizuri, utaomba kwa bidii kila siku jioni kabla ya chakula. Yaani tukimaliza hapa, ukienda nyumbani unaanza. Halo, unasukuma katika ulimwengu wa roho, unaenda muda wa kutosha. Maombi ya mfungo sio maombi ya mtu anaomba dakika 10. Baba nakushukuru. Lelele, umeomba nini sasa? Umeomba nini? Watu makongosho yamekufa. Watoto walikuwa wanaendelea vizuri na shule, siku hizi wanakuwa wa mwisho. Amepanda cheo, imepita pita kazini, kafukuzwa, na akili ya yule baba na akili ya mama wameivuruga. Mungu tu anajua atakuja kunilipia. Hakulipii kama uombi, halipi.
Halipi mpaka uombe. Haiwezekani mpaka ukafunga na kuomba. Kuna mambo hayaondoki. Nakwambia tutaomba wiki hii tutakuwa wembamba. Yaani tutaenda vizuri. Sababu maombi ya mfungo huwa yanaponya afya. Mnapungua bila gym. Unapungua bila gym. Ndio. Mungu anakufungua, Mungu anakutakasa. Ila kuna wengine wana stamina ya kwenda saba kavu. Nenda. Nakwambia kuna kitu hapo mbele, kila mtu atashangaa. Kila mtu atashangaa. Ukishavuka tu siku ya 5, njaa huwa inapotea. Ona unavyoniangalia. Unataka kuolewa na mtu wa ufalme wa Mungu, kaza msuli wa kuomba. Lazima watakuwa wanakuja wababaishaji tu kila siku. Wanakuja watu wanaongea bla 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 tu, we uombi. Aje mtu wa maana. Maombi yanazaa kitu. Amen. Anakuja mtu wa maana, wazazi wakimsikiliza anaongea vitu vinavyoeleweka. Kazi yake inaeleweka. Sio mtu anakupigia pigia tu vitu visivyoeleweka. Huyo naye ni muoaji huyo au mdanganyaji tu. Lakini pia kufunga, maombi ya mfungo yanakuongezea usikivu wa rohoni kabisa. Macho yako ya ndani yatatiwa nuru. Usikivu utakuwa mkubwa, lakini majibu ya maombi yatakuwa ya haraka. Tutajibiwa kwa haraka. Amen. Jambo ambalo limetutesa miaka na miaka, yani utashangaa tu tulipoanza limeanza kufunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Omba kwa kufunga. Fanya maombi ya mfungo, na isiwe tu kwenye semina hii na maisha ya staili hiyo. Kuna mstari wa kwenye kitabu cha Yoel. Yoel sura ile ya 2, ule mstari wa 12. Kuna kamfungo kanaongelewa hapa. Kitabu cha Yoel. Leo nimekufundisha mambo mengi, nimeweka msingi. Kesho hapa ndani kila mtu ni mwanajeshi wa jambo lake. Kesho ni maombi tu. Yaani kesho wewe njoo ujue kesho ni maombi. Kwa nini nakuruhusu kula asubuhi? Upate muda wa kuja kusukuma maombi. Na usingizi uwe mchache usiku ili uweze kuamka kuomba. Utaomba kabla ya chakula, utaomba saa 10 usiku, utaomba alfajiri, utaomba mchana. Maisha yako yawe ni maisha ya maombi mara kwa mara. Ukiingia hapa usisubiri praise waimbe, anza kujiombea maisha ya kwako na watoto wako. Watoto wetu wanatakiwa wafike kwenye PhD. Nani alikwambia tumezaa wauza mkaa tu? Kweli kila binti anazalia nyumbani kweli? Hapana. Hapana, katika jina la Yesu. Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kufunga, kulia na kuomboleza. Tumlilie Mungu jamani. Mauti ikishaingia, kumbuka hapo nyuma ina wachawi, ina waganga, ina washirikina. Kuna siku nilienda kuombea mgonjwa hospitali fulani. Shida ya huyu mama, tangu amejifungua damu haiongezeki. Nimemkuta ana damu iko chini ya 3. Amevimba. Wale watoto walinisihi sana, mwalimu, mama atakufa, njoo. Baba aliendaga kusoma. Yaani waliniita wiki ya kwanza mpaka Roho Mtakatifu akaniambia nenda. Sasa ninakuwaga na kazi nyingi, nikamwambia nina semina, njoo tu basi. Nikadamka asubuhi saa 5 niko kwenye ile hospitali. Nikamwambia basi niingie, wanaruhusiwa kuingia mtu mmoja. Hali ya yule mama ilikuwa mbaya mno, ni wale wagonjwa waliowekwa kwenye uangalizi wa karibu na madaktari. Ni amevimba macho, mwili. Madaktari wananiambia anaumwa, wewe ni ndugu yake? Nikamwambia mimi nimekuja kumwombea. Akaniambia pole pole, ombe pole pole. Hali ya mgonjwa ni ngumu, na kweli nilipomuona hali yake ni ngumu. Yaani Ni kama haelewi kinachoendelea. Mtoto tangu amezaa hajamuona, hajambeba. Yaani uko ulimwengu mwingine, watoto kila wakimtazama mama yao hivi wanatoka nje wanalia kilio, mpaka wale madaktari wanasema Mungu wa rehema, huyu mama asiondoke. Hivi hao watoto tutafanyaje? Mimi nikamtazama hivi kwenye kitanda, nikamwambia niangalie, akaniangalia. Yaani hali ya mgonjwa ni ngumu. Nikamwekea mikono, nikafanya toba kama kuhani kwa niaba yake katika ulimwengu wa roho. Kaomba. Nikisema niliomba, ujue niliomba. Niliomba, niliomba, niliomba. Kuna muda ukafika nikamtoa kwenye mlango wa mauti kwa kuongea. Ule mstari unasemaje? Zaburi 9 mstari wa ngapi? Nimeshasahau. Zaburi 9 mstari wa 13. Kilichonisaidia ni huu mstari. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe uniinuae. Lugha ya kuinuliwa ni lugha ya kukaa au kulala. Kwa kila kitu ulicho nacho, biashara inaweza ikawa hapa, ikalala hapa, imelala ndani ya mlango wa mauti wa wanaokuchukia. Nikamtamkia yule mama kuinuka, nikamtoa ndani ya ule mlango wa mauti kwa damu ya Yesu. Nikang'ang'ana kusema, nikang'ang'ana kusema, nikang'ang'ana kusema. Ghafla akahema kwa nguvu sana. Mimi nikafungua macho nikajua ameenda, kumbe hajaenda. Akasema kuna kitu kimenikaba hapa hapa, kimetoka. Nikajua yule mauti alikuwa mle ndani, alikuwa mle ndani ya yule mama. Nikamwambia kaa, nikamkalisha. Madaktari wananiangalia tu. Nikamwambia ehe, shusha mguu. Nikamshusha, nikamsimamisha, nikamwambia sema yafuatayo, sitakufa bali nitaishi. Nikamsimamisha, nikatembea naye hatua chache, maana hajatembea muda. Wale madaktari wanasema hivi, yule mama ameinuka. Wakaniambia sasa mchungaji, mpeleke kule akaone mtoto wake. Huyo nikaongoza naye pole pole, tukafika wodi ya watoto wachanga. Walikuwa wamemwekea alama, mama mtu akamshika mtoto akalia sana. Akamwambia ni nini tena? Akasema mimi tangu nimejifungua nikikamua maziwa yanatoa damu. Sasa ndio anauliza alipewa jina gani? Maana hata jina alikuwa hajui. Yaani fahamu zake zilikuwa hazipo kabisa. Nikasema ulikuwa ukikamua? Yaani mgonjwa hana damu, lakini akikamua matiti yanatoa damu. Nikamwambia hakuna damu. Kamua. Kukamua yakatoka maziwa ya kawaida. Akasema alitoka hapa hapa. Aliinuka akatoka ndani ya malango ya mauti ya wanao. Kamaliza nikamshukuru Mungu, nikamrudisha. Wakati natoka nikakuta madaktari kwenye pazia la kijani wamemzunguka mama mwingine. Huyu sasa yeye alikuwa mjamzito wa miezi 9. Ni muda wa kujifungua, hana damu, hana maji. Nikasema inawezekanaje jamani? Mimi ndio natoka, daktari ametoka pale nje ya pazia la kijani. Usi unanielewa eh? Anazungumza na wale madaktari wenzie, akatoa miwani yule daktari. Akasema huyu mama anakufa, tunamuona. Hali hii ni mbaya, hata oxygen tunayomwekea imekataa. Mimi ndio namalizia, nawahi kwenda kuhubiri mahali. Nimeshashuka kabisa chini ya ngazi, nikaambiwa rudi. Nikapanda ngazi, nikarudi. Nikamwambia daktari, samahani, naomba kumwombea na huyu. Wakasema ndio ndio, kwa sababu yule ingia. Sasa ndio nawauliza shida ni nini? Si ndio wananieleza. Mimi nimemuona hana damu, hana maji, mimba miezi 9. Oxygen ya kumsaidia inakataa, inapiga kelele kule mwishoni. Swe, swe. Yaani tukichelewa dakika tumefanyaje? Hatuna huyu mzazi. Mimi nikamuinamia na mimi nikataka kumuongoza sala ya toba. Nikamwambia, dada, unasali wapi? Usiniulize, niombee tu. Nilikuwa nataka nimwahi kwenye sala ya toba. Nikasema haya, nikamwekea mikono. Sasa kwa sababu nafahamu popote roho ya mauti iko, wachawi wapo, waganga wapo, washirikina wapo.
Nilikuwa najua kabisa wako hapa kwa huyu mama, aidha ni ndani au wamemzunguka kwa ile kitanda. Nikaweka, nikaanza toba kama kuhani. Baba, nikatubu, nikatubu, nikatubu. Nilipomaliza kuanza kupambana na ile roho ya mauti, namchomoa ndani ya ile mauti atoke ndani ya ule mlango, nilisikia kwa masikio yangu kishindo cha watu wakimbiao kabisa, nasikia. Daktari akanitolea macho, nikamwambia, nikamwambia huyu mama alikuwa amezungukwa wa kishindo cha watu wakimbiao, kundi kubwa. Na wakati naomba nywele zilikuwa zinasisimka sana, na mimi nikasema ngoja ngoja. Waliniambia hiki ni chumba cha wagonjwa mahututi, omba pole pole. Nilishindwa, nilitia kwa jina la Yesu. Nakwambia niliomba. Unajua wakati namuombea huyu mjamzito, wakalipuka mapepo wa mama wajawazito wengine kwenye vitanda vingine. Nikasema haya mambo ya kwenda hospitalini peke yangu, leo jasho litanitoka humu ndani. Nikamwambia manesi hivi, sasa nyinyi kazi yenu ni kumshikilia kila mtu, kila mgonjwa ashikiliwe, ita na wengine shikilia. Nikaanza kitanda kwa kitanda, napambana na mapepo. Nikasema ina maana wajawazito wote hawa walikuwa kwenye hali ngumu kiasi hiki. Mule ndani walitoka watu wakimbiao kwa kishindo, ila siwaoni. Nasikia vishindo vya watu wakimbiao. Nakwambia nilitoka mle hospitali saa 10 kasoro. Nimechoka vya kunitosha. Sasa nimemaliza, nikamshukuru Mungu. Madaktari wakakubali kuokoka, wakasema hii lazima tuokoke, hii. Nami nikawaongoza sala ya toba, nikatamka amani kwenye ile wodi, watajifungua salama kila mmoja kwa jina la Yesu. Mauti tumeikataa kwa ajili ya wamama hawa. Sasa tunamaliza, madaktari wakasema, wakawa shangaa. Nikamwambia mimi nimemaliza ndo naondoka. Bado wanashangaa. Nikamwambia mbona tunashangaa? Akasema mchungaji. Sasa wakaniita majina yote. Mchungaji, padri, sijui mwinji, yani kila mtu anaibuka, sijui palishiweka, yani kila mtu amenipa jina la kwake. Sikiliza nikwambie. Vitanda viwili vya wagonjwa wajawazito. Wale wagonjwa waliyeyuka kwenye ward. Manake wale wachawi walikuwa ndani ya ward. Vitanda viwili vya mama wajawazito. Kwa nini madaktari waliokoka? Mimi ndio nilikuwa namchoma sindano namwekea drip. Hey, waliyeyuka wakatuachia na nguo. Choma sindano mchawi, wewe una hali sawa wewe? Nakwambia kuokoka ni lazima tu. Hawakuwa na namna, maana wameyahudumia. Wameyahudumia, wamewawekea damu, wamewawekea maji. Walikuwemo hawa. Mbele nina endelea, ninazi kutembea, maombi yasikie. Tusimame. Unipandishe mbele.
Ninaendelea,
Sikiliza kidogo. Sikilizeni kidogo. Unapokuwa unaimba, si unasikiliza muimbishaji anavyoimbisha? Amen. Haya, tuanze tena. Mbele nina endelea, oh ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana uni mbele mbele ninaendelea, oh ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe Bwana, uniinue, haleluya, nisimame nipande milima yote, e Bwana, e Bwana unipa Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Baba ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu.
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 Ina nguvu zote.
Damu ya Baba. Ndiyo, damu ya Baba. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu naitegemea. Damu ya mfalme naitegemea. Ilimwagika msalabani, naitegemea. Haijawahi kushindwa, damu naitegemea. Naitegemea. Naitegemea.
Kwa dakika chache mbele yetu, achilia damu ya Yesu kwenye malango yote ambayo adui anayatumia, adui ameyaweka kwako, yanaitwa malango ya mauti. Achilia damu ya Yesu tu, usikemee. Wewe peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea kuomba. Fungua kinywa, fungua kinywa chako. Paza sauti yako kwa Bwana. Pariza sauti yako kwa Bwana. Baba wa rehema, niko mbele zako na watoto wako, sawa sawa na neno lako lile ambalo liliweka ndani yangu kwa ajili yao katika ulimwengu wa roho. Tunaisogelea madhabahu yako katika ulimwengu wa roho kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ninaiomba madhabahu yako e Bwana, iruhusu damu ya Yesu ishuke mahali hapa, ishuke kwenye malango yao, ingie ndani ya malango yao katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu Kristo. Iko shanda rika pa riko sata riko seketela bo sanda akandiri mashatela basaya yaya la mandelele bo sikiriandiri mandara bashaya. Damu ya Yesu kwenye malango yote ya mauti yaliyowekwa kwenye maisha yako, yaliyowekwa kwa watoto wako, yaliyowekwa kwa mume wako, yaliyowekwa kwa mke wako, yaliyowekwa kwa baba yako mzazi, yaliyowekwa kwa mama yako mzazi, yaliyowekwa kwenye ardhi ya eneo lako, ardhi ya mahali unapoishi, ardhi ya nyumba ya kupanga, ardhi ya ofisini kwako, wale wanaolima ardhi ya nyumba, ardhi ya shamba, ardhi ya mahali umeweka mifugo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, palipo na malango ya mauti ya wachawi, malango ya mauti yanayotumiwa na wachawi, wanaingia na kutoka ndani ya nyumba yako, si sawa. Yatosha sasa. Damu ya Yesu kwenye malango ya mauti yanayotumiwa na wanaokuchukia, wasiokupenda, walio ndani ya malango, walio nje ya malango, tunaowajua na tusiowajua, katika ulimwengu wa roho, kwenye malango ya mauti yaliyowekwa kwenye lango la familia, makabila mbalimbali tunayotoka, vijiji tunavyotoka, kwenye ile ardhi ya nyumba ya boma, iko shanda akira panda apandere boshikikikira ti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  onderebo shanda akikira payanta makapando rapayanta la bashaida la basea iko akikira mayanda la bashaya ramanda ramandele boshakata ikoria mandira ikoria mandira mashaya. Malango ya mauti ya wachawi na waganga na washirikina katika mbingu zako, katika mbingu za lile eneo, katika mbingu za mahali pale, katika hewa, katika jua, katika mwezi, katika nyota. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Painda ramakora, painda ramasaya, painda ramasikira, pandiri mandara basekota, inda ramanda rabanda rebosete, kikira bo yandele rebosaya. Omba, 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 omba. Damu ya Yesu kwenye malango yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya mauti, oh, yanayotumiwa na wachawi kuingia na kutoka kwenye maisha yako, yanatoka kwenye maisha yako, yanatumika na washirikina kuingia na kutoka kwenye maisha yako, yanatumika na mapepo kuingia na kutoka kwenye maisha yako, maisha ya watoto wetu wa kiume, maisha ya watoto wetu wa kike, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kazini kwako, ofisini kwako, shuleni kwa watoto, katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu ya Baba, hiyo damu ya Baba kwenye malango, hiyo damu ya Yesu kwenye malango, damu ya Yesu kwenye malango. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Tayari kuna jambo linatendeka, tayari kuna jambo linatendeka, tayari kuna jambo linatendeka, tayari, tayari, tayari kuna jambo linatendeka. Ramanda ramandorobosaya ikoria masata ikoria mandarabasia Pandoria masika ikandarabaka ripokoshekete rikandarabaka. Omba, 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 omba. Bado, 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 bado. Wewe omba. Omba, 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 omba. Omba mpaka kule juu. Omba mpaka kule nje. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Neema ya Bwana ya maombi imekuatamia. Damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu. Inakutana na malango, inakutana na malango. Enyi malango sikia, malango ya mauti sikia, malango ya mauti ya wachawi sikia, malango ya mauti ya waganga sikia, malango ya mauti ya washirikina sikia. Oh, tunawakutanisha na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya omba, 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 omba. Omba, omba. Pale pale wanapopita tunaiweka damu ya Baba, tunaiamini damu ya Yesu, tunaitegemea damu ya Yesu. Haijawahi kushindwa na jambo lolote katika ulimwengu wa roho. Ramando robosaya ikandarabashika rapondo robokoria iandarabashenderebosa. Malango ya mauti kwenye huo mtaa tunaachilia damu ya Yesu. Malango ya mauti kwenye hilo eneo tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ramandaraboshenderebosaka ramandorobosikarabasaya ramandirikandarabasika rapako shenderebosa kiriandarabasaya ramandirabaka ramandarabasira. Damu ya Yesu kwenye malango yote ya wachawi na mauti yao, malango yote ya waganga na mauti yao, malango yote ya mapepo na mauti yao, malango yote ya majini na mauti yao, malango ya wanaokuchukia na mauti yao, malango ya watesi wako na mauti waliopewa, mauti waliotuma, mauti walioileta kwako. Damu ya Baba, damu ya Baba. Kandili mandarabosa kindili mandarabasaya la mandira bakoriandarabasaya la popo popo paisika pa paisekepo poria pai poria pai poria painda poria painda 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 kikikikikikikira asanta akoko ashepaine akandarabako rapapapapa sheketera bo sheketera mayanda. Omba, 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 omba. Damu ya Yesu juu ya kila madhabahu, juu ya kila madhabahu. Kule walikotoa sadaka wakaita jina lako, wakataja jina la mme wako, wakataja jina la mtoto wako, wakataja kampuni yako, wakataja maisha yako, wakakutamka asubuhi mara 7, mchana mara 7, jioni mara 7, kwa wiki nzima. Rapo raponda rapondarika raponda rabasia rapo raka rakisa pa rakandira rapapapapapa sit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 i. Baba, Baba, wahurumie watoto wako. Baba, wasaidie watoto wako. Ninajua unaweza, ninajua unaweza, ninaamini unaweza. Wewe una nguvu, tena una mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hiyo madhabahu tunaipelekea damu ya Yesu. Wale waliopeleka sadaka, wale waliopeleka taarifa zetu kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za wachawi, madhabahu za washirikina, wakaloga maisha yetu, wakayafunga maisha yetu, wakaloga watoto wako, wakatamka mauti, wakatamka uharibifu. Karabosata karamanderebosa kiriandarabasaya ramandarabakorienda akorienderebesaya akandarabashikepo opoporikasaya ekenterebosaya imandarabasindiri mandorobose iekerereboshindiri mandia iekerereboyanda andirimandarabakora anderebesikirika andirimandarabashaya rapapapapa. Damu ya Yesu iwe moto, damu ya Yesu iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto.
Kwenye malango ya mauti yote, iwe moto kwenye madhabahu za giza, iwe moto kwenye madhabahu za wachawi, iwe moto kwenye madhabahu za waganga, iwe moto kwenye madhabahu za watesi wako. Damu ya Yesu iwe moto, damu ya Yesu iwe moto, damu ya Yesu iwe moto, iwe moto uteketezao, iwe moto unaoteketeza.